Akakata kauli hapo hapo, akampata na hiyo stroke.
Unachokiona wewe katika siku ambazo umempa dawa ni kipi? Unakaa naye pamoja au nyumba moja?
Tunakaa pamoja. Yeah.
Unachokiona ni kipi tokea aanze kutumia dawa ambayo ulikuja kuichukua?
Basi tunamuona tu ka improve afya yake nzuri.
Hello. Naomba univumilie kidogo kama dakika 10 15 hivi. Unaona
Tunamuona tu yuko vizuri.
vizuri maana yake nini?
Basi tunamuona tu yuko, yaani tunamuona tu yuko kawaida, lakini tunamuona yuko healthy, afya yake nzuri.
Weka muda. Ya, sasa mtihani kwa sababu mtu asiosema naye inakuwa ngumu kuuliza.
Lakini
Yaani ukimwelewi
ukiongea anakusikia na anakuelewa, sema tu hawezi tu kukujibu.
labda akuitikie eh au a.
Nzuri. Na kazi kidogo mkononi. Saa 12 nitakuwepo. Anakula ARV?
Eh, anakunywa.
Ameanza lini?
Miaka mingi.
Mwaka gani?
Siwezi kukumbuka, lakini ni zaidi ya miaka 20.
Tatizo la mtoto kujifungua na ikatokea changamoto hiyo, alikuwa tayari anakula ARV?
Ah, alikuwa bado.
Alikuwa bado.
Bado.
ARV ameanza kula mwaka gani hasa? Na baada ya mtoto kuzaa alizaa mtoto mwingine?
Hapana, hajazaa mwingine.
Kwa nini?
Ah, si ndio hiyo akawa anaumwa, hiyo akapata na hiyo stroke, kwa hiyo
Mwisho wa siku ndo akawa wametengana na mume wake.
na mume wake, baada ya mume wake kumwona anaumwa wakatengana. Kwa hiyo akawa amerudi nyumbani,
Kwa alishindwa kuuguza mke wake, sio?
alishindwa kumuuguza.
Alizaa naye watoto wangapi?
Ndio udani ni huo mtoto huyo ndo na huyo mtoto si ndo alikufa, sababu alikuwa bado haijakamilika, alikuwa mtoto wa miezi 7 akafa hiyo. Lakini ana mtoto wake mkubwa binti.
Hello. Naam. Salama bwana. Niko da. Njoo Mapipa, niko Mapipa. Utanipigia. Unajua nashindwa, napata wakati mgumu kukuuliza maswali kwa sababu kila nikutizama naona huna majibu ya kunijibu. Huna majibu. Sasa kwa wakati mgumu sijui tufanyeje, kwa sababu kwanza ukumbuke ameanza kula ARV lini na kila baada ya mwaka ni maendeleo gani alikuwa anapata na hadi leo yuko kwenye hatua gani.
Ni kweli.
Kama unaweza kunijibu inaweza kuwa vizuri. Sina, nashindwa kuuliza maswali mengine kwa sababu naona
Kweli sina kumbukumbu alianza lini muda mwaka lini, lakini ni muda mrefu.
Hello. Swali lepesi, ameshabadilishiwa dawa mara ngapi tokea aanze kutumia?
Hizi dawa za ARV mara tatu.
Okay. Kwa sababu gani? Kwa nini ilikuwa mara ya kwanza? Kwa nini mara ya pili? Kwa nini mara ya tatu?
Sijafuatilizia hivi.
Changamoto zipi uliziona kama kwa dada yako? Ni changamoto zipi ambazo uliziona
Kipindi gani?
kipindi ambacho anatumia ARV?
Sijaona changamoto zozote. Sema kipindi cha nyuma tayari, kipindi cha alikuwa anatumia hiyo ya nani dawa, alikuwa anapata ile kama mtu anapata kifafa ile,
Mm, mm, mm,
lakini baadaye walikuja kumpeleka kwa yule kipindi kile mzee wa Loliondo, mambo ya kikombe, akapelekwa ile.
mm, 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 mm,
Baada ya kunywa kile kikombe ile ikaacha.
mm,
Kwa hiyo akawa anaendelea tu kutumia dawa.
mm,
Na sababu na hapo inawezekana hizo changing za dawa siwezi kujua kwa sababu na kipindi alikuwa yupo kwa mwanae, alikuwa anakaa kwa mwanae, kwa hiyo
mm. Alikaa muda gani kwa mwanaye?
karibu mwaka mmoja na kitu.
Mm, okay. Mwanaye yupo au hayupo?
Yupo.
Grupu lake la damu ni grupu gani?
Oh,
Wakati wa kwenda kuchukua dawa mnaendaga wote au anaenda yeye mwenyewe?
mara nyingi anaendaga mwenyewe.
Anaenda mwenyewe. Anachukulia hospitali gani au kituo gani?
Mwanzo alikuwa anachukulia IDC, lakini sasa hivi anachukulia Amana.
Mm. Kwa nini kutoka huku kwenda huku transfer kwa sababu gani?
Sijajua, sikujua kwa nini walibadilisha kutoka IDC kwenda nani Amana kwa sababu ya nadhani kwa sababu mama alikuwa anafanya kazi kwa Amana kwenye MDH kwenye kitengo cha ukimwi, nadhani labda ndio maana ile alihamia pale, ilikuwa rahisi kwake.
Mm. Mm. Na alimpata mama yake, sio?
Mama alikuwa anafanya kazi pale.
Tokea anywe dawa zetu mpaka leo ni siku ngapi?
Wiki ya tatu, wiki tatu kama na leo Jumatano, kama na siku 3.
Mm-hmm. Muda wake kupumzika uko vipi? Unaweza ukanihadithia analala saa ngapi, anaamka saa ngapi?
Mara nyingi huwa anaamkaga saa 12 kwa sababu anafanya kazi kule Wizara ya Fedha ya Zanzibar, kule kwenye Ikulu, kwa hiyo huwa anaendaga kazini.
Mm.
Lakini huwa haendagi kazini kila siku, huwa wamempa tu anaenda, anaweza kuwa anaenda kazini hata mara 2 au 3 kwa wiki.
Mm.
Na kulala mara nyingi anachelewa kwa sababu ya labda kutazama movie, analaga saa 5.
Mm. Mm. Na kuamka?
Kuamka ndio hiyo anaamkaga saa 12 kasoro kwa sababu anawahi kuamka saa 12. Akiwa nyumbani tu haendi kazini huwa anaamkaga saa 1.
Mm. Mm. Okay. Mm-hmm.
Kwa hiyo anarudi Zanzibar au bado mko hapo Mikocheni?
Ah, yeye nani ofisi zao wao ziko pale opposite na ile gate la Ikulu. Ile Wizara ya Fedha ya Zanzibar yeye.
Hapa Dar es Salaam.
Pale pale Dar es Salaam na
Ah, okay. Kwa hiyo yuko Dar.
yuko ada.
Mi nadhani tuiflashi tu damu alafu tufanye vipimo vyote. Kipimo changu kinaniambia kama ana 1% tu kuwa positive. Sasa hii kwa sababu anakula hayo madubwasha ndio anaweza akawa na yanaleta hii kitu. Ndio maana nimekaa muda mrefu ili kutizama damu, lakini mstari wa positive unapatikana kwa tabu sana, na kawaida mtu HIV lazima mstari uonekane ndani ya sekundi 5, lakini mpaka sasa dakika 11 bado tunautafuta mstari wa positive.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo tukishasafisha tutampa miezi 3.
Sawa.
Sasa miezi 3 kuanzia leo kuendelea, kama uwezekano upo tutasafisha kwa muda wa wiki moja. Baada ya wiki moja inabidi afanye vipimo vyote, alafu tutamtizama ndani ya miezi 3. Baada ya miezi 3 mimi nitakuwa sina, sio mgonjwa wangu, kwa maana mtu wa HIV atakuwa hayupo.
Sawa.
Nafikiri nimeeleweka vizuri,
Sawa. Kwa hiyo kusafisha inakuwa ni vipi?
nitakueleza. Alafu kuhusu mkono,
Ndio.
kitunguu maji nafikiri unakifahamu. Kitunguu maji, kitunguu saumu.
Ndio.
Chukua hivi vitu viwili vikatekate, viweke kwenye blender. Chukua mafuta ya soda na mafuta ya barika, blend. Ukisha blender kamua vizuri, au anajaribu kuchuliwa, mawasiliano yanaweza yakarudi. Sasa tukishasafisha damu, tukimaliza, tunaweza tukatafuta namna ya kurudisha hiyo sauti.